Mtazamaji wa Mwanahabari Digital, hapa ni katika bandari ya Dar es Salaam, bandari ambayo ndiyo bandari kubwa kuliko bandari zote nchini Tanzania, na serikali chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imeamua kuendelea kufanya uwekezaji katika bandari hii ili kuiwezesha iwe na uwezo mkubwa zaidi wa kupakua pamoja na kupakia mizigo mbalimbali, ambapo mpaka hivi sasa kina cha maji katika bandari hii kimeongezwa kutoka mita 7 mpaka kufikia mita 14.5. Lakini pia mizigo itakayokuwa inashushwa hapa ni takribani tani milioni 18, na target ambayo serikali imeweka kwa mwaka huu wa fedha ni kufikia shehena ya mizigo walau milioni 20 itakayoshushwa katika bandari hii. Na hapa mkurugenzi wa bandari hii Mlisho Selemani Mlisho anaeleza kwa kina mipango pamoja na mafanikio yote ambayo bandari hii ya Dar es Salaam imeweza kuyafikia.
Kwa mwaka huu tunaomaliza mwezi Julai, malengo kwa mfano ya kituo hichi cha bandari ya Dar es Salaam ni kuhudumia tani milioni 19.6. Tani milioni 19.6 kwa mwaka huu tunaoelekea kuukamilisha mwezi Julai, mwaka wa kiserikali. Na kwa taarifa nzuri tu ni kwamba viashiria vyote vinaonyesha kabisa kwamba kwa kituo changu ninachokiongoza tutavuka hiyo tani milioni 19.6, kwa maana tutavuka malengo, tutaenda hadi kwenye tani milioni 20, kwa sababu tumebakisha almost kama miezi miwili. Ukiangalia hapo tumeshapiga karibuni tani milioni 18 plus. Huo ni ufanisi. Ukiniuliza vipi DMGP imeleta manufaa gani? Imeleta manufaa. Hatujafika huko tunapokutaka kama ambavyo mmemsikia Mheshimiwa Waziri kwenye uwasilishaji wake, lakini tunasogea, tunaenda. Na ukisema tani milioni 19.6 kwa kituo tu hichi cha bandari ya Dar es Salaam out of 21-22 total target ya TPA nzima. Kwa hiyo nina portion kubwa kweli. Vijana wanapambana kweli kweli, na inatia moyo namna ambavyo wafanyakazi wetu wanavyoziona hizo target za serikali. Kwa hiyo ukiangalia kuna indicator tatu ambazo zinaonyesha mafanikio kwenye bandari hii. Moja, tunazungumzia shehena. Shehena imekuwa kutoka kiwango hicho nilichosema cha kabla ya kukamilika maboresho haya kwenye tani milioni 15 kwa mwaka, tunaenda sasa kwenye tani milioni 20, sio? Ni mafanikio makubwa. Lakini ukizungumzia kukua kwa shehena, unazungumzia pia kukua kwa nini? Kwa mapato. Yaani yote sema, lakini una hesabu zako zikoje? Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kuna shehena, kuna meli, kuna mapato. Hivyo vitu vitatu ndio vinakuongoza wewe kusema kama una grow au umesimama pale pale. Kwa hiyo tunakuwa kwenye shehena, tunakuwa sana, na kama nilivyosema, ukitizama nchi tunazozihudumia kwenye shehena hiyo, ukiangalia Kongo ndio soko kubwa, wote tunaliangalia. Yaani competitor wote hapa tunaangalia soko kubwa la wapi? La Kongo. Sisi tunafanya vizuri zaidi kwa sababu kwa mfano ile market share, kwa mfano Kongo tunaenda kwenye tani pale zaidi ya milioni 3. Target lazima tuende kwenye tani milioni 5. Kongo. Ukizungumzia Zambia, shehena yake inakuwa, ukizungumzia Rwanda, shehena ambayo inatupa shida tu sasa hivi ni shehena ya Uganda. Percentage wise ipo chini, na mkija kuniuliza nitawapa faida kwa sababu ya zile lojistiki za kumhudumia Uganda. Kwa hiyo tunaenda vizuri kwenye mapato, tunaenda vizuri. Sasa sijui kama mtahitaji namba pia. Unaona sasa unataka nani? Ehe, lakini jambo ambalo pia unatakiwa kulifahamu ni kwamba sisi bandari jukumu letu kubwa zaidi ni kuhudumia meli, kulodi na kuoffload, yani kupakia na kupakua, sio? Kupakia na kupakua. Tuna uharaka kwenye eneo hilo kiasi gani? Meli inafika, unaihudumia kwa haraka. Na niseme wazi kwamba Sasa hivi kwa mfano, hata meli ikiwa na tani 30,000, 40,000, haizidi siku 3, siku 4 umeimaliza. Hivyo viwango havikuwepo hapo kabla, si ndio bwana? Bado hatujafika. Yaani wewe unaweza ukasema ndio unafanya vizuri, bado hatujafika. Mmesikiliza vizuri presentation ya budget. Tunatakiwa, ukitizama kwenye viwango vya kimataifa, unatakiwa meli ya namna hiyo uihudumie ndani ya siku moja au masaa 24. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo unaweza ukawa unasema umefanikiwa, ni kweli ukijilinganisha na nyuma tumefanikiwa, lakini bado tunatakiwa twende mbele zaidi. Sasa hivi ukitizama hata ile waiting time kwa meli zile, wale watu ambao walikuwa wanapita pita Selander Bridge, unaona kule mataa usiku, sio? Meli zimefungamana, huwezi kukuta hiyo hali kwa sasa, sio? Kwa sababu una direct berthing. Kwa nini? Kwa sababu meli zilizopo gatini unazihudumia kwa haraka, alafu zile nyingine zinaingia. Kwa mfano leo hivi tunavyozungumza, tumeamka na meli 5 ndizo zinazosubiri kule nje. Ndani tuna meli 10, sio? Mpaka ukifika jioni zile za nje kule unakuwa umeshazimaliza, lakini inakuwa kama vile tairi la baskeli, nyingine zinakuja huko, yaani wakati unamaliza huko na nyingine zinakuja. Kwa hiyo ni science, ni neema zenye changamoto, lakini kazi inafanyika. Lazima tukiri tuna gati 11, ukiongeza na hiyo gati namba 0 una gati 12. Sasa hiyo maana yake ni nini? Una uwezo wa kuweka meli 12 kwa wakati mmoja. Ukipata meli zaidi ya 20, 30, ndio kile unachokikuta kule. Inatupa alert kwamba hebu ongezeni uwekezaji wa miundombinu hiyo, sio? Tuongeze uwekezaji wa hiyo miundombinu. Lakini lazima tukiri kwamba hata hapa tulipofikia tunaenda vizuri kwa viashiria vyote hivyo tunaovisema. Sasa tumemaliza kuwekeza kwenye miundombinu. Kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya hivi sasa na wizara ni kuona namna ambavyo tunaongeza vifaa vya kisasa, equipment za kisasa. Yaani ukiweka miundombinu ni jambo moja, lazima upate miundombinu ya mitambo ya kufanyaje, ya kuhudumia hizo shehena na meli. Tukienda kule chini utaona mitambo ya kisasa tuna SSG 2 mpya ambazo kwa watu wanaojua bandari hii Terminal 1 hatukuwa nazo hizo, na mwaka huu ujao wa fedha tutapata kama 4 mikubwa ya kisasa SSG kwa ajili ya kuhudumia makasha, kwa sababu uwezo wake ni mkubwa. Uwezo wa SSG katika kuhudumia shehena ya makasha ni mkubwa. Kwa hivyo unapokuwa nayo ile kwenye maeneo ambayo tayari umeshafanyia maboresho, maana yake uwezo wako wa kuhudumia meli hizo utakuwa mkubwa. Tumeanza na 2, tukipata 4 nyingine ambazo tayari zipo kwenye utaratibu wa kupatikana, tutaenda mbali zaidi. Wote nyinyi ni mashahidi, waandishi wa habari, tumepunguza sana malalamiko hivi sasa. Kwa nini? Kwa sababu kazi inafanyika masaa 24. Masaa 24, shifti 3. Sisi tumepangana shifti 3. Asubuhi saa 1 mpaka saa 8, 8 mpaka saa 5 usiku, 5 usiku mpaka asubuhi, watu wanafanya kazi. Na niwaambie tu, bandari sisi ni kama facilitator wa uchumi, sio? Mimi nikikwambia hata hayo mapato mnayokusanya ni tozo, lakini kubwa zaidi tunamtizama TRA, sio? Tunasema kabisa asilimia 37 mpaka 40 ya mapato ya kiforodha, nielewe vizuri hapo, mapato ya kiforodha yanatokana na bandari. Sijui kama unanielewa. Yaani mapato ya kiforodha ya kodi yale yana asilimia 37 mpaka 40 ni bandari. Hiyo ina maana gani? Ili TRA yakusanye vizuri zaidi, maana yake mimi lazima nifanye kazi sana humu ndani ya kupakua mzigo kwa haraka, kupakua shehena kwa haraka. Sijui kama unanielewa vizuri eh?
Ndio unaweza ukakusanya zaidi. Lakini pia ukiongeza uwekezaji, kama sasa tunazungumzia hizo asilimia 37 mpaka 40 ya mapato ya kodi ya forodha, kwa hali hii tulionayo, ukiongeza uwekezaji wako kwenye bandari, maana yake hayo mapato ya kikodi ya nchi yatadabo zaidi. Sijui kama unanielewa vizuri eh? Mimi nakusanya tu tozo tu za kawaida, lakini la muhimu zaidi mimi lazima nimwezeshe TRA akusanye zaidi. Tunaelewana vizuri mpaka hapo eh? Yes. Kwa hiyo TPA ana mipango mizuri pamoja na mafanikio hayo niliyoyasema, kuongezeka kwa shehena, shehena zote. Mimi niwaambie kwa mfano, hatukuwa sisi tunahudumia shehena kama ya kichele. Nikisema ya kichele tunazungumzia wheat, ni ngano, nazungumzia sulfur. Sulfur ilikuwa inahudumia Beira, lakini sulfur yote sasa inakuja Dar es Salaam hapa. Unazungumzia clinker, unaweza ukaenda kwa mwezi ukahudumia hata tani 300,000. Hatukuwa hivyo. Hatukuwa hivyo. Lakini hujawa na ukame wa meli kama watu wanavyosema. Kwa taarifa yako tu ni kwamba hivi sasa sisi uwezo wetu wa kuhudumia meli kwa mwezi, sisi tunaenda zaidi ya meli 90 kwa mwezi, zaidi ya meli 90 kwa mwezi. Hapo lazima mnielewe, kwa mwezi mmoja zaidi ya meli 90. Na sizungumzii meli hizi za mwambao, nazungumzia deep sea vessel, meli hizi za bahari kuu, sio hizi za coastal. Haukuwa hivyo, haikuwa hivyo kabla ya maboresho haya tunayoyazungumzia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuviangalia kweli unaviona kwamba kuna mapinduzi makubwa yaliyofanywa na serikali yetu, yaliyofanywa na wizara katika bandari hii ya Dar es Salaam. Na tuseme wazi kwamba bandari ndio uchumi, au sio bwana? Bandari uchumi. Ukisikia lango ni kwa sababu ya umuhimu wake na unyeti wake. Kama tunaweza tukajipanga zaidi, maana yake tutaenda kwenye mafanikio makubwa zaidi ya hayo. Ukiangalia master plan hivi sasa tunataka tuongeze zaidi kule gati namba 12 mpaka 15, lakini tunatakiwa kwenda kujenga facility mpya ya kuhudumia mafuta upande wa pili kule, kwa sababu hilo nalo ni eneo ambalo kwa bandari ya Dar es Salaam linatupa changamoto. Una magari, una eneo lake maalum la kuhudumia, una general cargo, una eneo maalum la kuhudumia, una container, una eneo maalum la kuhudumia, lakini mafuta huna facility za kuhifadhi au kupokelea mafuta. Kwa hiyo dhamira ya wazi ipo, taratibu nyingine zote zimeshakamilika, bado tu mkandarasi atangazwe kwa ajili ya kutengeneza kitu kinaitwa single receiving terminal kwa ajili ya mafuta. Ni shehena kubwa kama nilivyosema, nayo zaidi ya asilimia 60 kwa mfano ya mafuta yanayohudumiwa katika bandari ya Dar es Salaam ni transit, ni nchi hizi zinazotuzunguka. Unazungumzia diesel, unazungumzia petroli, sawa sawa eh? Sasa sisi tunayo KOJ, tunayo SBM, lakini sasa unapopampu kwenye zile meli, na ndizo meli ambazo kule unaziona kule baharini, unapampu kwenye private storage tank. Sisi hatuna za kwetu, kwa hiyo lazima tuwe nazo. Meli ile iingie, ishushe pale kwa haraka, alafu hao wateja watakuja kuchukua kwa wakati wao. Ina maana kubwa sana kwa mlaji. Kama ukitizama ripoti ya CAG amezungumza habari ya demurrage charge hasa kwenye meli zile za mafuta, namna ambavyo zinachelewa na kuongeza gharama kwa watumiaji. Kwa hiyo tutakapotengeneza mradi huo wa single receiving terminal, maana yake meli kama meli kubwa kule ya metric tani 120,000 iliyoko kule SBM, kama ilitakiwa ihudumie kwa siku 6, maana yake ndani ya masaa 24 itakuwa imemaliza. Sasa hivi una pampu, lakini baada ya muda unaambiwa kwamba matenki kule yamejaa, utasubiri mpaka ipatikane nafasi space, alafu una pampu tena. Kwa hiyo kunakuwa na delay za namna hiyo, lakini ukiwa na hizo facility mpya tunazotarajia kuzitengeneza, maana yake sasa meli hiyo itakuwa Na uharaka katika kuihudumia.
Kiu kubwa ya mkurugenzi wa bandari hii ni kuziona sekta binafsi zinakuja kuwekeza katika bandari hii ili kuendelea kuipa nguvu na kuiongezea ubora pamoja na ufanisi. Endelea kutufuatilia Mwanahabari Digital kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mimi ni Kelvin Kilo, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Peter.